Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Young Africans.
Young African CAF wanasema, wakinyanyua Young wanasema Young African, a big club from Tanzania. Tunaye raundi anacheza na nani?
X ya ni X anacheza na nani?
Mwalimu Saleh katabasamu hapo kwenye Yanga.
Ken Gold.
Ni masuala ya maslahi.
Ken Gold.
Anacheza na
Ken Gold.
Ken Gold. Ken Gold ni timu ya daraja la kwanza, ilikuwa ikiitwa
Ken Gold.
Junior hiyo.
Bidco ya wanatoka Mbeya hawa. Na nani atakuwa nyumbani kati ya
Eagle Stars ndio wale wanashangazaga watu wale.
Simba.
Simba Sports Club mabingwa mara mbili wa michuano ya kombe la shirikisho, bingwa mtetezi pia bingwa wa pili wa Azam Sports Federation anakwenda kucheza na nani? Nilikwambia kaa kwa kutulia, hii ni raundi ambayo timu yako inatajwa muda wowote. Simba Sports Club,
African Lion.
vita mjini hiyo. African Lion dhidi ya Simba, nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini? Timu zote hizi mbili zimewahi kumilikiwa na tajiri mmoja kwa nyakati tofauti. Hii haina faida sana hii. Timu kubwa au taifa. Why? African Lion atakuwa nyumbani.
Lion watakuwa nyumbani.
Mchezo namba 80 ni African Lion dhidi ya Simba.
Tabora tumekuwa na timu 32, timu 18 kutoka ligi kuu katika hatua 32 bora, timu 6 ligi daraja la kwanza, timu 6 ligi daraja la pili na timu 2 kutoka ngazi ya mkoa. Kwa hiyo timu hizi 32 zitacheza hatua ya 32 bora ambayo itachezwa mwezi huu wa Februari tarehe 27 na 28, na washindi wa hatua hiyo watafuzu kwa hatua ya 16 bora ambayo yenyewe itachezwa kama ratiba inavyoonyesha mwishoni mwa mwezi Machi na mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kwa hiyo wito wetu ni kwa timu kuweza kujiandaa na michezo hii ambayo imepangwa katika draw ya leo kuweza kufanya vizuri. Kama ambavyo tunavyotambua, bingwa wa kombe la shirikisho kwa maana Azam Sports Federation Cup anapata tiketi ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa timu kuweza kufanya vizuri, na yoyote ambaye atafanikiwa kufika hatua ya fainali na hatimaye kutoa ubingwa, basi atakuwa na nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Lakini la pili, katika siku ya leo pia tumeweza kutangaza viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya michezo ya nusu fainali na fainali. Msimu huu TFF tumekuja tofauti na michezo ya nusu fainali itachezwa katika viwanja neutral, kwa maana viwanja ambavyo vitakuwa na mwenyeji mpaka sasa, labda kama timu za hapo zitafika hatua hiyo. Kwa hiyo uwanja wa kwanza atakuwa nao ni Ali Hassan Mwinyi wa Tabora ambao utatumika kwa ajili ya nusu fainali, lakini pia uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma pia utatumika kwa ajili ya hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo nusu fainali mbili hizi zitachezwa mkoa wa Tabora na mkoa wa Ruvuma. Na mwisho fainali ambao huwa ni kilele cha kuhitimisha mashindano na ligi zetu, ambapo ndio mchezo fainali ya kombe la FA itachezwa katika mkoa wa Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa hiyo mikoa hii mitatu imepata nafasi ya kuandaa nusu fainali na fainali, lakini hawakuiandaa kwa kuteuliwa. Mikoa hii iliweza kutuma maombi na ikakizi vigezo ambavyo TFF huzingatia katika kuwapa wenyeji, wakapata nafasi hiyo ya kuweza kuandaa mashindano hayo. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza katika mikoa yote toka mwezi wa uliopita, mwezi wa Januari, na yanaendelea kuhakikisha kwamba wanapofikia muda wa kucheza nusu fainali na fainali, miundombinu yote imeendelea kuboreshwa na katika hali nzuri. Lengo ni kuhakikisha wanaokwenda kushuhudia nusu fainali na fainali wanakuta mazingira mazuri na mpira unachezwa na kuweza kuwapa burudani wakazi wa maeneo hayo na mikoa jirani ambayo watahudhuria. Tamam.
Kandoro, mimi ni mkurugenzi wa mashindano klabu ya Yanga, na sisi kwa ujumla tumefarijika na draw hii. Tulikuwepo, tumehudhuria hapa. Tunaenda kukutana na Ken Gold. Ni timu ambayo hatuifahamu, lakini katika mpira hakuna hilo. Tunajua kabisa kwamba ilishinda ilipocheza na Chato Stars kwa goli 4 kule Simiyu. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba ni timu nzuri. Kwa kwetu sisi ni tutaendelea kujiandaa kwa uzuri kuhakikisha kwamba Siku ambayo tunakuja kukutana nao tunacheza vizuri, tunashinda na tunaenda kukutana either na Prisons au Sahare. Kwa kutokana na ratiba inaonyesha kabisa kwamba tunaweza kama tukipita tunaweza kwenda Kilimanjaro ama tukaenda Mbeya. Kwa hiyo haya yote sisi ni lazima tujiandae kama timu, na tunawaheshimu wapinzani na tunajua kabisa kwamba wanastahili kuwepo hapa walipofika, na tunawakaribisha Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo mzuri.
Kuhusiana na mipango yenu kuelekea kwenye mashindano ya FA, leo draw imetoka, mipango yenu ya muda mrefu na ya muda mfupi kwa
Mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo na mwisho wa siku msimu utakapomalizika tuje tuone nini ambacho tumekivuna. Kwa hiyo kwa upande wa Azam Sports Federation, kama ambavyo umeona draw imetoka, mchezo wetu dhidi ya Kurugenzi, baada ya Kurugenzi ni dhidi ya Dodoma au Kipigwe. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafahamu wapinzani wetu kwa maana ya Kurugenzi. Baada ya hapo tutaona nani ambayo tutaenda nayo kwenye hatua inayofuata. Kipigwe sio timu inayofahamika, lakini kwa kupitia hapa nadhani tumeifahamu na tutaona nini ambacho watafanya dhidi ya Dodoma, kitu ambacho kitatupa sisi mwanga wa nini ambacho tutafanya kwenye raundi inayofuata. Kama atakuja Kipigwe au atakuja Dodoma, itakuwa ni nafasi ya sisi kuweza kwenda kwenye hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri huku ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha nchi, kwa sababu unajua jinsi ambavyo mchaka mchaka wa ligi na ushindani ni mkubwa, na gap lililopo kwa sasa hivi na mtu ambaye anaongoza ligi ni kubwa na mechi zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nafasi nyingine ambayo tunayo kwa ajili ya kuiwakilisha nchi ni kupitia Azam Sports Federation, na akili nguvu zetu pia zitahamia huku kwa kiasi kikubwa.
Dirisha dogo limepita la usajili, hatujaona KMC mkifanya harakati za kusajili wachezaji nje kutoka nje ya nchi professional, labda sababu ni nini?
Sababu ni kwamba sisi kwa kiasi kikubwa tunataka kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawapa vijana wa Kitanzania nafasi kwa kiasi kikubwa na pia kuweza kupunguza matumizi, kwa sababu unajua timu ya KMC ni timu ya serikali chini ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tuviangalie jinsi ya kuvifanya ili tuweze kuendesha timu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwapa vijana nafasi, lakini kingine ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka minimize cost, kwa sababu mchezaji wa kigeni ana gharama zake nyingi ambazo unatakiwa umlipie ili aweze kupata leseni na kuweza kucheza, kwa maana ya kibali cha kazi, kibali cha makazi, kuna ada ya TFF, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ufanye ambavyo vinaongeza gharama kubwa sana. Kwa hiyo badala ya hivyo tutawapa nafasi vijana ambao wa Kitanzania ambao tunaamini wana vipaji, lakini itakapobidi kama tutakuwa na uwezo tutaona jinsi gani ya kuongeza changamoto ili na wao wasibweteke tu kuona wana nafasi, lakini kama kuna watu wengine ambao wanaweza wakafanya vizuri na ambao tutaweza kuwamudu, tutaweza kuwaweka kwenye kikosi chetu.
Moja kati ya soka la kisasa wote ni ukweli, yani transparency kwenye masuala mazima ya kiutawala. Kuna stories zinasema kwamba Lusajo ameondoka kwenye timu kwa sababu timu inakuwa na vikao vingi, inapopoteza masharti yamekuwa mengi. Wewe meneja unaishi na wachezaji, tuambie sasa leo kweli nini kimemuondoa Lusajo KMC?
Yeye amesema kwamba timu inakuwa na vikao vingi. Kwa hiyo yeye hataki vikao. Yaani simple question. Kwa hiyo yeye anataka nini? Kwa sababu unapoenda kwenye timu kuna utaratibu ambao lazima ufuate. Kwa hiyo kama yeye ameshindwa kufuata utaratibu na culture ambayo sisi tuko nayo, well and good. Amepata labda sehemu nyingine ambayo yeye anaona ni sehemu sahihi kwa yeye kuwepo, na sisi tunamtakia kila laheri, na club ni kubwa kuliko mchezaji. Hamna mchezaji alishakuwa mkubwa zaidi ya club. Kwa hiyo KMC itabaki kuwa KMC, na hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho kikaenda against na KMC alafu akawa salama. Kwa hiyo kwetu sisi kama yeye amesema hivyo, well and good, ameshindwa kuishi kwenye culture yetu na tumempa nafasi ya kwenda kuishi sehemu ambayo yeye ataona hamna vikao.
Kumalizia, Chazi Lamfia mechi ya kwanza anafunga goli, amerudi nyumbani. Nini comment yako?
Comment ni nzuri kwa sababu unategemea baada ya kukaa chini mzunguko wa kwanza ulivyokuwa umemalizika, tunakuja kwenye dirisha dogo, tulifanya mchanganuo kuona nini ambacho tunatakiwa kukifanya kwenye kikosi kwa maana ya kuweza kuboresha, na eneo ambalo coach alikuwa amesuggest ni kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji.
Na option ambazo zilikuja mezani ilikuwa ni Charles pamoja na Mateo, na wote tuliweza kufanya juhudi za kuweza kuwapata na tukawapata. Mechi ya kwanza Mateo amefunga, mechi ya kwanza Charles amefunga, kwa hiyo amekuwa na instant impact kwenye kikosi na inatusaidia na inatupa mwanga mzuri kuelekea huko mbele. Kwa kama wameweza kufanya vizuri kwenye michezo yao ya kwanza, ina maana inakupa picha kwamba yalikuwa ni maamuzi sahihi ambayo tulikuwa tumeyafanya, na tunategemea kwamba wataendelea kufanya hivyo kwenye michezo inayofuata kwenye ligi na Azam Sports Federation na michuano mingine ambayo tutashiriki, na mwisho wa siku malengo ambayo sisi tumejiwekea kama KMC yaweze kutimia mwisho wa msimu. Poa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.